Watu wa Mutuini, hamjambo? Kwa sababu tuko hapa karibu na hospitali, hatutaki kusema mambo mengi hapa. Nimefika hapa kwa sababu ya hii hospitali yenu, na hii hospitali yenu, mnajua niliahidi nyinyi ya kwamba tutawatengenezea hii hospitali iwe ni hospitali yenye itakuwa na vitanda 400 kusaidia watu wote wa sehemu hii. Na leo nimekuja kuiangalia, nimekubaliana na wale wanahusika hapa ya kwamba nitarudi hapa mwezi wa 4 mwisho kuja kuhandover hii hospitali ikiwa imekuwa tayari. Mimi nawashukuru sana. Maneno ya matibabu ni muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Hatutaki mtu apoteze maisha yake ama auze mali yake kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka tufanye bidii ndio gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia ile mpango ya SHA. Tumekubaliana na hiyo bidii tunafanya. Nimeambia gavana wa Nairobi, hospitali hapa Nairobi bado tuna mahitaji ya hospitali. Kuna msongamano mkubwa sana kule Kenyatta Hospital, na tunataka kujenga hospitali kama hizi ndio tuondoe msongamano kule Nairobi Hospital na Mbagathi. Si namna hiyo? Watu wa sehemu hii ya Dagoretti wengi wanaenda Kikuyu, wengine wanaenda sehemu zingine kwa sababu kufikia kule Kenyatta ni mbali na pia kuna watu wengi. And that is why the building of this hospital is very important to the people of Dagoretti South and to the people of this area. Si namna hiyo? So mwisho wa mwezi wa 4 mimi nakuja hapa ku hand over hii hospitali to you. Mbali na kukamilisha ujenzi, pia tutaweka equipment hapa katika hii hospitali ndio iweze kutumika na iweze kusaidia wananchi wa sehemu hii. Tumeelewana? Mimi nawashukuru hawa CHPs, hawa Community Health Promoters, hawa CHPs ni mashujaa wetu wa mambo ya afya. Wanatusaidia kufika vijiji, wanatusaidia kufika manyumba. Mimi najua ile gadgets mnatumia, mnataka zingine zikuwe replaced, si ndio? Hata ile simu mko naye kidogo imechapa. So tutawapanga, si ndio? Otherwise mimi nashukuru madaktari, nashukuru wale wauguzi wote katika hii hospitali kwa kazi mzuri wanayofanya, na mimi nazidi kuwaambia Wakenya, kila mmoja wetu ajisajili kwa SHA ndio tuwe na mpango ya sawasawa ya kushughulikia mahitaji yenu ya kimatibabu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? So nyinyi CHP nitapanga date na nyinyi, alafu tutaongea. Wacha nasikia kuna mmoja kuna CHP anataka kuzungumza kwa niaba ya wale wengine. Kuja. Wewe, wacha akuje. Haya.
Kenya, Jamhuri yetu ya Kenya, tunakutambua na tunajua ukisema umesema. Utapanga mkutano na sisi CHP na utatutengeneza na utatuangalia vizuri, na ndio maana tutaendelea kusema two term CHP, two Tunajua rais wetu akisema amesema. Atakuwa na mkutano wetu, atatuangalia, tutapewa mavazi ingine, hata hapo kwa stipends ataongeza. Hebu tumuonyeshe kwa vidole ni tuta, tuta. Hapa tena saa hii kunanyesha, si hata tugambut atatuangalia, si hata raincoat atatuangalia, si hata mavuri atatuangalia. Tutasema nini tena? Tutam, tutam, tutam.
Asante. So tutapangana. Asante sana, Governor. You want to say something?
Your Excellency, asante sana, Your Excellency. Thank you for delivering for our people. Watu wetu kwa muda mrefu area hii wamekuwa wakisumbuka, wakienda mbali sana, which is why then we had the vision ya hii hospitali ambayo ilianza wakati wa NMS, but the history of this goes decades before that. Tunashukuru kwa sababu when we brought here last year and asked you for support, ukakubali na kuona pale imefika, tunafurahi sana because this will have 16 ICUs, it is going to have 400 beds, itakuwa na orthopedic, itakuwa na dental na kila kitu. Siku hizi, Your Excellency, tunaangalia hata watu meno hapa. There was no dental around this area, dental is being provided and many other services are being provided. Our CHPs, Your Excellency, wanakupenda sana. Si ni kweli? Your Excellency, you're the first president to have met CHPs. And you remember when we were campaigning, because I had brought a motion in the Senate about the allowances. They never used to get anything. Ukaniambia niweke kwa manifesto yako, tukaweka kwa manifesto yako. Na wewe unawapatianga yako inaingia, si ndio kweli? Kila mwezi, alafu yangu pia haichelewangi. Inachelewanga? Inachelewanga? Si last week mulipata? Hata kabla mwezi ishe. And you know that helps them because these ones are covering 798,000 households in Nairobi. We want your support, we push it so that we can cover 1 million households in Nairobi because the need is still big. So asante sana, Your Excellency, and we shall come back together na tuendelee kukusaidia afya. Nairobi needs another 5 or 6 level 5s like this. If you go to Mbagathi today, half of the population is from Kajiado. If you go to Mama Lucy, you find people from Kangundo and from Machakos. We need another more in each of the boroughs, the 6 boroughs in Nairobi. Kama ile ya kwanza tuanze na wewe, tunakuomba in Lang'ata, on Magadi Road, because watu wengi wanatoka Ongata Rongai, tuwajengee level 5 kama hii, Your Excellency, will have done a big service to Kenyans, not just Nairobians, but Kenyans, because also those are our people. Si atusaidie na hiyo ama ni aje? Sasa nimesikia wakikuomba vitu vingine yangu kama gumboot, hiyo nitafanya, lakini kama unaweza tuongezea ni sawa. But gumboot na mwavuli, si ndio hiyo? Na hizi nguo zao wanasema zimechapa kidogo. Na mkutano ya CHPs wote wa Nairobi tuwalete State House. Tutafurahia sana, Your Excellency. Thank you very much.
Haya, mheshimiwa wetu Bwana KJ.
CHPA, Your Excellency the President, tunakukaribisha hapa Mutuini Hospital. Na hii Mutuini Hospital iko na historia kubwa sana. Vile ambavyo unaona Nairobi ikiwa hapa ndiyo kuingia Nairobi. Na watu wetu wa area hii ya Western Nairobi walikuwa na shida kubwa sana ya matibabu. Walikuwa wanavuka wanaenda Kiambu County kutibiwa kule Kikuyu. Mheshimiwa wetu Mheshimiwa Beth Mugo akajenga hospitali hapa ya CDF. Na Mheshimiwa Rais, kwa kumbukumbu ya area hii tunaomba kwamba hii isalie ikiwa level 3 ili wasaidie wananchi wa area hii ikiwa level 3, kwa sababu tuna nia kwamba ipate jina ya mwanzilishi Mheshimiwa Beth Mugo. Zaidi ya hapo, hawa ambao unawaona Mheshimiwa Rais ndio walianzisha safari hiyo. Governor Sakaja anasema mwaka ya hapo awali wakakutana hapa mahali panaitwa Amref, wakasema kwamba mwana CHP amekuwa akifanya kazi bila malipo. Wana CHP, mnakumbuka mlipokutana pale wa Amref, ma CHP wote wa Nairobi, tukawa tuko na seneta mzuri wakati huo, Seneta Sakaja, akachukua masuala yetu kutoka pale akayapeleka bungeni, na leo CHP anapata kitu kidogo, lakini wanasema kidogo sasa iongezwe ikuwe kidogo zaidi, ikuwe kubwa kidogo zaidi. Hiyo ambayo wanakuambia Your Excellency, These are our level ones kwa kijiji. Kabla mtu hajaingia kwa hospitali, kabla hajapelekwa Kenyatta kule, kama hajapelekwa Mbagathi, huyu ndio daktari ambaye unamwangalia hapa. Huyu ndio daktari anaangalia wamama wetu wazee na anaangalia watoto wetu wakiwa nyumbani. And what is happening, Your Excellency, is that with our CHPs, tunaona wale wanakuja hospitali ni wale wanahitaji matibabu, lakini wale wanataka kuangaliwa nyumbani, CHP wetu anakuwa ni daktari pale nyumbani. So Your Excellency, tunakushukuru sana kwa sababu mambo yakianzia hapa Dagoretti yanaenda Nairobi mzima. Mnamkaribisha rais hapa. Baada ya miezi 5 tuwe na hospitali mpya. Muonesheni Mheshimiwa Rais tunasema namna gani? Mheshimiwa Rais, tuko hapa na kiongozi wa area hii, Mheshimiwa Martin Mwangi Mbugua ambaye yuko hapa, rafiki yako. Yeye ndio alikuambia mahali mambo ilikuwa imefika, wakasema kwamba na wewe utusaidie, na leo tunasema ni asante sana. Mheshimiwa Mbugua, salimia rais kindly. Okay, tutasema pale mbele. Thank you.
Bas, wacha nipatie huyu mwenye hospitali, huyu ndio administrator, CEO. Sasa utueleze mambo yako ya hapa. What did you want me to do?
Thank you. Asante Mheshimiwa Rais, asante Mheshimiwa Gavana wa Jimbo la Nairobi. Kwa majina ni Daktari Martin Wafula. Kwanza tuseme asanti kwa kutupatia hili jengo, litasaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, tunaona wagonjwa 1200 kila siku na SHA inatumika hapa. Swala la pili kwamba baada ya kumaliza hili jengo, hili ambalo linabaki litabaki level 3 hospital ili li support PHC. Alafu kwenye PHC vile umeshatuelekeza, tunaenda kutumia kitu inaitwa hub and spoke model ili in every borough hospitali hii ndiyo itakuwa hospitali kuu, teaching and referral hospital, alafu chini yake kutakuwa na integrated referral system. Kando na kusupport CHP, tunaanza mfumo wa telemedicine. Sasa hawa CHP wakishaona mgonjwa nyumbani, kwa sababu pia nishukuru kwamba umesema kwamba tunaenda kuwapatia simu mpya. Manake kutumia ile simu mpya wataweza kuona mgonjwa, daktari akiwa hapa ataweza kuona yule mgonjwa akiwa nyumbani, alafu uamuzi muhimu ufanyike ili tuamue kama ule mgonjwa ataonekana Riruta ama ule mgonjwa ataletwa hapa. Kama kutakuwa pia tutakuwa na cancer treatment hapa, kutakuwa na NICU, kutakuwa na orthopedic. La mwisho Mheshimiwa Rais, nikuombe kwamba hii hospitali tukishamaliza kujenga, nikuombe Mheshimiwa Rais niwekee equipments. Ukishaniwekea equipments mimi na kuhakikishia kwamba na wafanyikazi wangu, ndio maana unaona pale kwenye madirisha wanakupenda, na hata wakati tuko na migomo hawa wafanyikazi hawaendi mgomo, hawa hawaendi. Sasa hivi tunaongea hivi, wapo hapa na wanaona nini? Wagonjwa. So ni kushukuru tu kabisa kabisa, na niombe
I want you to explain to me, for PHC, the people who come here for outpatient, do you charge them?
for the patients
Ngoja, ngoja. Ngoja nikuulize, kwa sababu sitaki nikitoka hapa mambo ile mengine. Nimekuuliza. Tulitoa ile outpatient, ako na homa, tumbo inamsumbua, ako na malaria, ako na nini, amekuja hapa. Akikuja hapa kwa hii hospitali yako bwana CEO, wale outpatients unawalipisha ama serikali inawalipia?
wale kisha na SHA wana vitambulisho, wakifika hapa wanaonekana bila malipo yoyote. Vile vile wale wamama ambao wanajifungua, wale ambao wanajifungua kwenye wodi, serikali inawalipia normal delivery na pia inawalipia cesarean section. La muhimu ni kwamba lazima akuwa amejiandikisha na ana kitambulisho.
Very good. So siri ni kujiandikisha kwa SHA, si ndio? So mimi nawauliza kila mtu, Na sio lazima ati uwe umelipa pesa yoyote, bora umejiandikisha kwa SHA outpatient utalipiwa na serikali ya Kenya. That is what the instructions I have given. Sawa sawa. And I hope, yes.
Hata mtu akija na hajajiandikisha.
Hata kama mtu anakuja na hajajiandikisha, tunamwandikisha hapo hapo. Ndio story ishie hapo. Si namna hiyo? Si ndio? Bas, tuendelee namna hiyo.
Champions wa hiyo SHA wanafanya registration kule vijijini na vitongojini, ndio kwa maana wakakuomba uangalie vizuri mambo ya apparel yao na pia ile kitu kidogo waongeze, kwa sababu ndio madaktari wetu wa level 0. Asante, Your Excellency.